Mimi nataka niwatangazie hapa leo. Mkitaka fujo mnitangazie mapema. Mkitaka fujo, mimi sio kiwete. Mimi sina mimba. Mkitaka fujo mseme, tufanye fujo. Kwa sababu sasa hii fujo ndogo ndogo hii, wewe unaenda unanunua vijana pale, unafanya nini, unafanya TikTok pale. I don't have time for those things. Mimi niliomba watu wangu wa Kapseret, nataka nirudie hapa. Wakati niliomba kura 2013, kuna mkutano niliita hapa Marriott. Na huyu jamaa alikuwa. Huyu jamaa alikuwa. Na nikaomba, nikasema hivi. Number 1, pesa CDF ni kidogo. Tuko na shida kubwa katika eneo letu. Tuko na mashule hazijakamilika. Tuko na mashule ya matope, tuko na mashule ya mabati. Tuko na mashule hazina shamba ya kutosha. Na nikaomba hawa, nikaambia hawa, tukipata milioni 50, munikubalie tusiweke shilingi 500, elfu mia tano, mia tano itapakae na itamaliza kazi. Tukipata 50 million, kama ni shule ya Tuyo, kama wanataka administration block, tujenge tumalize. Wewe uongoje next year. Na walinikubalia, na mimi nataka niwashukuru sana Kapseret kwa sababu tukiongea saa hii hautasikia mtu akilalamika kuhusu shule, ati kuna shule ya matope, ati kuna shule ya mabati, ati kuna shule inakosa shamba. Ati, shule zetu saa hii in fact sasa tunaweka taraso, tunaweka tiles. Unaona? Na ni kwa sababu ya uvumilivu na uongozi. Na nikawaomba tena nikawaambia hizi vitu zote tufanye in phases. Na wakati nilikuwa naomba kura nilisema vitu nne. Niliwaambia ya kwanza nitahakikisha shule zetu ziko mzuri. Ya pili nitahakikisha barabara zetu zinatengenezwa. Ya tatu nitahakikisha hakuna mtoto atakaa nyumbani kwa sababu ya school fees. Kando na ya CDF, mimi nimesomesha watoto wengi. Na siku moja nitaita na mkutano hapa nje kwa ile watoto wote nimesomesha kama wale wameongea hapa. Alafu wewe mwenye unaongea pale uoneshe yako. Unajua kuna watu wanaongea hata bibi yake na watoto wake kwa nyumba hajaweza kuchunga. Anaongea maneno mingi kwa mtandao, anaongea matope. Sisi tunasaidia across. Mimi niko na watoto wengi wenye sio wangu wa nyumba yangu, ninasomesha, ninafanya nini? Kuna watoto nilianza kusomesha wakati niliingia bunge, wamemaliza shule, nimeandika kazi, wengine wako wapi? Lakini unapata mtu hapo kwa sababu amepewa shilingi 3,000 anafikiria hata. Mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu wakati niliomba kura 2013 mlisimama imara. Watu wengi walisimama imara pamoja na huyu mzee hapa. Huyu mzee huyu watu hiyo. Na sija wale down, wacha na wale wanapiga kelele sijui nini sijui nini. Hata wale walikuwa wananunua wale vijana ati barabara, kuna barabara itatengenezwa sasa na hii mvua, wewe utatengeneza na nini? Unless kama wewe ni Mungu ulete vitu kutoka juu ukiweka chini. Hii itaongoja mpaka mvua ishe. Na kuna watu hawajaipata uongozi na hawatawahi pata. Unajua Mungu ndiye anapeana uongozi because anajua roho ya kila mtu. Si ni kweli? Ngata bana, wacha niongee kikale kidogo.